Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Ikiwa siku ya leo ni siku ya Jumatatu ya tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024 majira ya saa 5 na dakika 59 usiku, siku ya leo usajili wa dirisha dogo nchini Tanzania utakwenda kufungwa. Sasa timu ya soka ya Yanga Sports Club si kinyonge, klabu hii siku ya leo wameweza kuliamsha dude na kwamba siku ya leo wanakwenda kumtambulisha nyota mpya ambaye wameweza kumnasa ambaye atakwenda kucheza katika eneo la ushambuliaji. Kumbukwe klabu ya soka ya Yanga Sports Club ni miongoni mwa klabu ambayo inafanya maboresho katika kikosi chao kwa mapendekezo ya kocha mkuu anaofahamika kwa jina la Miguel Gamondi, na mpaka sasa klabu ya soka ya Yanga tumeshuhudia kunako usajili wa dirisha dogo wameweza kumtambulisha nyota anaofahamika kwa jina la Sheikhan Khamis, ambapo mchezaji huyu amejiunga na klabu ya soka ya Yanga akitokea visiwani Zanzibar. Bila kusahau klabu ya soka ya Yanga Sports Club wameweza kumtambulisha Augustine Okrah Magic, mchezaji kutokea katika nchi ya Ghana ambaye amejiunga na kikosi cha Yanga Sports Club akitokea Bechem United ya nchini kwao Ghana, ambapo ikumbukwe Kramo alishawahi kupita katika klabu ya soka ya Simba Sports Club. Sasa miongoni mwa maeneo ambayo Yanga wameweza kuyafanyia maboresho ni eneo la mshambuliaji, ambapo ikumbukwe klabu ya soka ya Yanga ukiangalia kwa sasa katika eneo hilo linaonekana kuto kufanya vizuri. Kwa hiyo ndiyo maana klabu ya soka ya Yanga imeweza kumsajili mshambuliaji mkubwa wa kimataifa ambaye siku ya leo Yanga watakwenda kumtambulisha kama walivyotangaza kwamba siku ya leo kaa tayari, jambo kubwa linakuja kwa wananchi. Sasa hii ndiyo orodha ya washambuliaji wawili ambao kwa upande mwingine wanatajwa kusajiliwa na klabu ya soka ya Yanga. Kwa hiyo mmojawapo atakwenda kutambulishwa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club siku ya leo. Kabla ya kwenda kumfahamu yule mshambuliaji ambaye Yanga watamtambulisha, basi wewe kama ni mwanafamilia wa Yanga unaipenda Yanga, like video yetu alafu tuambie unaifuatilia Yanga ukiwa maeneo gani. Fahamu mshambuliaji wa kwanza ambaye anahusishwa kukamilisha usajili na klabu ya soka ya Yanga ni Sankara Karamoko. Sankara Karamoko ni mchezaji ambaye anatokea katika taifa la Ivory Coast ambaye ameonyesha uwezo mkubwa katika michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika akiwa na ASEC Mimosas ya pale Ivory Coast, akiwa ndiye kinara katika orodha ya pachika mabao michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika akiwa amefunga magoli 5. Sasa fahamu Sankara Karamoko anahusishwa kufanya mazungumzo na viongozi wa klabu ya soka ya Yanga, na taarifa zinadai kwamba kocha Julien Chevaria wa kikosi cha timu ya soka ya ASEC Mimosas aliweza kuthibitisha kwamba kama mchezaji huyo anataka kuondoka basi wamruhusu, lakini yeye kama kocha asingependa mchezaji huyo kuondoka katika kipindi hiki ambacho anaamini ni miongoni mwa wachezaji ambao wanategemewa. Kwa hiyo huenda klabu ya soka Yanga ikawa imekamilisha usajili wa Sankara Karamoko ambaye anakwenda kutambulishwa leo kama kila kitu kimekwenda sawa Jangwani. Lakini nyota wa pili ambaye Yanga amefanya mazungumzo naye ni mchezaji ambaye kwa upande mwingine anatokea taifa la DR Congo, Glody Kilangalanga. Glody Kilangalanga ni miongoni mwa wachezaji ambao Yanga wameweza kufanya mazungumzo naye na tayari viongozi wa Yanga waliweza kulithibitisha hilo kutokana na uwezo mkubwa ambao wanao mshambuliaji huyu ambaye Yanga wanaamini kwa upande mwingine anaweza kuwa mrithi sahihi wa Fiston Kalala Mayele kama dili la Sankara Karamoko likienda kombo. Kwa hiyo kwa upande mwingine faida ambayo Yanga wataipata kwa Glody Kilangalanga ni kwamba mchezaji huyu ataweza kumtumia katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa sababu hajatumika katika klabu yoyote ile. Kwa hiyo mchezaji huyu anahusishwa kukamilisha usajili na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Kilangalanga amewahi kupita katika klabu ya Sicheba ya nchini Tunisia, bila kusahau amewahi kucheza JS Kabylie ya Algeria, Olympique Beja ya nchini Tunisia, na bila kusahau akiwa katika klabu ya Olympique Beja aliweza kutolewa kwa mkopo Bisha Football Club iliyokuwa ikishiriki ligi daraja la pili katika nchi ya Saudi Arabia. Kwa hiyo mshambuliaji huyu naye pia Glody Kilangalanga anahusishwa kukamilisha usajili Na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo hiyo ndiyo orodha ya washambuliaji wawili ambapo mmojawapo Yanga watakwenda kumtambulisha siku ya leo, huku Yanga vile vile wakiendelea kumzengea Moses Phiri kwa sababu kuna taarifa zinadai kwamba kama Simba wakimwacha Moses Phiri, kwa sababu kuna taarifa zinasema kwamba Simba watamla kichwa Moses Phiri, basi Yanga wataweza kumtambulisha mchezaji huyu kama mchezaji mpya kutokana na uwezo wake ambao ameuonyesha katika michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa sambamba na ligi ile ya Tanzania bara akiwa na wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo Yanga bado jicho lao lipo kwa Moses Phiri, huku tayari wakiwa wamewatarget mastrika wawili ambao tumeweza kukwambia hapo awali. Nenda eneo la comment kama mdau wa Yanga, je, Yanga wamtambulishe nani siku ya leo katika washambuliaji hawa wawili ambao tumeweza kukutajia? Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.